Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana wakazi wa wilaya Nyasa kwa mapokezi mazuri ambayo mmenipatia. Nipo katika ziara kwenye mkoa huu, leo ni siku ya tatu, imeanza tarehe 23. Lengo la ziara yangu ni kukagua na kujionea maendeleo na changamoto zinazowakumba au zinazoukumba mkoa huu ili tusaidiane kuzitafutia ufumbuzi. Nimekuja kukagua miradi inayoendelea na kuzindua miradi iliyokamilika, lakini pia nimekuja kukusikilizeni wananchi. Ndugu zangu, kwenye ziara yangu hapa wilaya ya Nyasa nimeweza kufanya vitu vikubwa viwili. Kwanza, nimezindua barabara ya Mbinga Mbamba Bay kama ilivyosemwa hapa ya kilomita 66 kwa kiwango cha lami. Na katika hili shukrani nyingi sana ziende kwa taasisi hii ya African Development Bank kwa kutusaidia mkopo wa shilingi bilioni 630 ambao umetuwezesha na sisi serikali kuweka za kwetu na kutimiza barabara hii. Lakini nataka niwaambie kwamba African Development Bank hawajasaidia barabara hii peke yao, ni wadau wetu wa barabara nchi nzima. Na hivi tunavyozungumza wanatusaidia sana kujenga barabara za mzunguko pale katika mji mkuu Dodoma, barabara za 4 kwa 4 kila upande, ni kazi yao African Development Bank, pamoja na mambo mengine mengi. Lakini kwa mara ya kwanza wameingia pia katika kusaidia mkopo kwenye reli ya SGR kule maeneo ya Kigoma, lakini ile inakounganishwa na Burundi pia. Kwa hiyo kwa niaba yenu tunawashukuru sana African Development Bank kwa ushirikiano wao kwa nchi yetu. Ndugu zangu, uwepo wa barabara hii umeleta faraja kubwa kwamba unakwenda kurahisisha usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa. Na sitaki niwakumbushe kabla barabara hii hali ilikuwaje. Wote tunajua, mimi pia nimepita na najua hali ilikuwaje. Kwa hiyo tujipongeze kwa kufanikiwa kukamilika kwa barabara hii. Niwaombe ndugu zangu kuitumia barabara hii kuleta maendeleo ndani ya wilaya yetu. Na niwasihi sana madereva watakaotumia njia hii wawe waangalifu ili itufae kwa muda mrefu zaidi na pia isilete masikitiko kwa ajali.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, nianze kwa kushukuru sana kwa tukio ambalo umemaliza kufanya la kuzindua barabara yenye urefu wa kilomita 66 kutoka Mbinga mpaka hapa Mbamba Bay ambayo imegharimu bilioni 122.76. Mheshimiwa Rais, tunaungana na Wananyasa pamoja na Wanaruvuma kukushukuru sana kwa kuandika historia ya kukamilisha kipande cha barabara chenye kilomita 826 kutoka Mtwara mpaka hapa Mbamba Bay kwa hiki kipande cha kilomita 66 ambacho umekizindua muda mfupi uliopita. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Ruvuma ni mkoa ambao unapakana na nchi za jirani Malawi na Msumbiji. Serikali ya Chama cha Mapinduzi awamu zote imekuwa ikifanya kazi ya kuiunganisha nchi yetu mkoa kwa mkoa kwa kiwango cha lami, lakini tumeshuhudia kwa miaka minne ambayo umekuwa madarakani, Mheshimiwa Rais, kwenye ujenzi wa miundombinu ukiwemo mkoa wa Ruvuma umefanya kazi kubwa sana Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa miradi ambayo tumefadhiliwa na African Development Bank, nilikuwa naangalia network ya TANROADS kwa barabara ambazo tayari tumeshazijenga kiwango cha lami nchini chini ya TANROADS ni kilomita 12,209.
Lakini kwa mahusiano mazuri ambayo umeendelea kutujengea kuimarisha diplomasia, ninafurahi kusema kwamba Mheshimiwa Rais, kwenye network ambazo African Development Bank wanaendelea kushirikiana na sisi, tayari kwa kushirikiana na serikali, African Development Bank wametufadhili, tumejenga network ya kilomita 2384 ambayo ni sawa na 20% ya network nzima ya TANROADS. Kwa Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa mahusiano haya ambayo unaendelea kuimarisha, na Patricia tumeongea, ipo miradi mingine ambayo tunaendelea kujadili na African Development Bank ili kuendelea kuunganisha mkoa wetu, mkoa wa Ruvuma pamoja na maeneo mengine ya nchi kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais, hapa Ruvuma sasa eneo la wilaya ya Nyasa, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa hapa, mama yangu Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya, ni mbunge mpambanaji. Kipindi cha mvua za El Nino tulizunguka wilaya hii, hata maeneo ambayo gari ilikuwa haiwezi kupitika, mama huyu alipanda pikipiki pamoja na sisi na mitumbwi kwenda kufika kwenye maeneo ambayo Mheshimiwa Rais umetuwezesha kuja kuyadhibiti ili wakati wa mvua ikinyesha basi barabara hizi ziweze kupitika. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru, tayari umeshatuwezesha. Tumejenga daraja lenye mita 98 pale eneo la Ruhuhu ambalo daraja hili linaunganisha wilaya ya Nyasa pamoja na wilaya ya Ludewa upande wa Njombe. Mheshimiwa Rais, ulitupatia bilioni 9 kujenga daraja hili la kisasa kabisa. Tunakushukuru sana, na hii ni kazi nzuri ya Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya katika kufuatilia maendeleo ya wananchi wake. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, yapo madaraja mawili ambayo tunaenda kujenga. Tukushukuru, umetuelekeza kwamba kabla ya mwaka huu kuisha, madaraja ambayo Mheshimiwa mbunge amekuwa akikuomba, daraja eneo la Mkili kuelekea Ndumbi kutokea hapa, watoto wa shule mvua zilikuwa zikinyesha wanasubiri upande mmoja mpaka mvua iishe, hata ikiwa ni siku mbili watoto wanakuwa upande mmoja wanashindwa kwenda upande mwingine. Lakini Mheshimiwa Rais umeshatupa fedha, tunatafuta mkandarasi tukajenge daraja la mita 20 kwenye eneo lile la Mkili. Hongera sana Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya, hongereni sana Wananyasa. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais umetuwezesha, tunatafuta mkandarasi tukajenge mita 80 daraja pale eneo la Mitomoni ambalo linaenda kuunganisha wilaya ya Nyasa pamoja na Songea vijijini. Rais Samia oye! Engineer Stella Manyanya oye!
On behalf of the President of the African Development Bank Group, Dr. Akinwumi Adesina, I am deeply privileged and honored to be given this opportunity to witness this important occasion commemorating the official opening of the Mbinga Mbamba Bay Road.
Barabara ya Mbinga Mbamba Bay yenye urefu wa kilomita 66 ni sehemu ya barabara kuu ya ushoroba wa Mtwara, yani Mtwara Corridor, inaanzia mpaka wa Mtwara na barabara hii inaunganisha mikoa ya Ruvuma na mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Rais, barabara hii imefadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika chini ya mradi wa Transport Sector Support Program kwa gharama ya shilingi bilioni 630 na serikali yetu imechangia shilingi bilioni 72.